Mr. Speaker, asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Kuna mapolisi walibebwa hapa 1,000 2,000 wakapelekwa kule Haiti. Sasa watoto wetu kule Haiti wanapitia shida sababu ya broad based government. Hii shida ambayo mapolisi wanapitia ni sababu ya broad based government. Mnakumbuka wakati handshake ilikuwa unga tulinunua 250. Sasa ule mzee mwenye anaenda AU akaingia akashikana na William Samoei Ruto. Mapolisi wetu wanapitia shida mpaka saa hii. Ile pesa yenye William Samoei Ruto aliongezea mapolisi, hiyo pesa imechukuliwa yote. Hakuna pesa waliongezewa mapolisi. Wale polisi ambao wako Haiti wameanza kuresign sababu hizi pesa zinakulwa na watu wangapi? Watu wawili. Hii pesa inakulwa, wa kwanza ni head of state ambaye ni William Samoei Ruto. Huyu mwingine wa pili anaitwa Raila Amolo Odinga. Wananchi, mimi nitawaambia ukweli.
Haya, Bwana Spika, mimi swali yangu kwa memba, swali ambalo nauliza ni swali rahisi. Mambo ya Haiti na mambo ya Mheshimiwa Odinga nafikiri vitu viwili tofauti. Mambo ya broad government. So mimi nataka kuuliza memba, ni wapi mahali Raila Odinga alisema ya kwamba ipelekwe wa polisi Haiti, na ni wapi Raila Odinga analipa huwa maaskari?
Asante kwa swali yako. Hiyo ndio inaitwa debate sasa. Hiyo ndio inaitwa debate. Hiyo swali umeleta ni mzuri ndugu yangu. Kumbuka hii serikali inaongozwa na William Samoei Ruto na broad based government. Mwenye alituletea broad based government ni mtu mmoja, ni Raila Amolo Odinga. Ndugu zangu, mimi nitawaambia ukweli, ukiona inakuuma sawa, lakini ndugu zangu, wacha niwaambie, broad based government ndiye inaongoza serikali na ndiye inakuongoza wewe. Sasa saa hii wakati polisi wanapitia shida kule Haiti, mnataka tublame nani? Si ni wale watu wanaongoza serikali ambao ni nani na nani? Ni William Samoei Ruto ambaye ni head of state na ndugu yake mkubwa Raila Odinga. Mimi kama kijana,
Mr. Speaker, hii ni bunge la mwananchi. Na ni bunge la mwananchi ni platform ya kusema ukweli. Si platform ya kuweka propaganda kwa sababu ya minajili yako wewe mwenyewe. Mr. Speaker, kwanza nikianza, Mr. Speaker, I'm informing the member. The broad-based government ambaye mwenzangu ama mheshimiwa anaongea ni serikali ambayo ilitangazwa na rais mwenyewe William Samoei Ruto. Na yeye ndiye alitamka vizuri anataka kutengeneza broad-based government. Na Mr. Speaker, nikiulizidi kumwelimisha ili wanajeshi watoke nje ya nchi waende nchi nyingine, ni lazima parliament ifanye approval. Hakuna mahali raia alikaa chini akafanya approval ati wanajeshi watoke Kenya waende nchi nyingine. Blame wabunge wenyu ambao mlichagua wajinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu ni mtu mwingine. Watu kama hawa, Mr. Speaker, ufai hata kupatia ruhusa waongee kwa hii bunge. Because Mr. Speaker, hao watu wote vile wamekaa hapa wanafaa kuelimika, lakini hawezi elimika na uongo. Mr. Speaker, hata kabla Gen Z waingie kwa hii serikali, already kulikuwa na mjadala kuwa Rais William Samoei Ruto apeleke wanajeshi wapi? Haiti. Wakati Hiyo mambo. Na Mr. Speaker, nimegundua Mr. Speaker, rafiki yangu huyu Deno, mimi nampenda kama rafiki yangu, sina ubaya na yeye, lakini ningependa akiongea na wananchi aseme ukweli na tupatie source ya mjadala yake, asije kuja hapa hata kama ako na chuki na Raila. Raila anafanya sahihi, anaongea hapa. Bila Raila Amolo Odinga, Deno sasa ungekuwa umeshikwa, ukachapwa, ukaisha. Lakini kwa sababu ya freedom ambaye Raila Amolo Odinga alipigia nchi, unaweza vaa longi mbaya kama hii na
Order, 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 order. So I think umekuwa informed. Yes. Order, order, order. Umekuwa informed. Kuna vitu zingine.
Asante Mr. Speaker. Kwanza acha niwaambie kitu moja. Mimi sichukii Raila. Imagine nampenda sana. Nilimpigia kura. So kitu ambayo nataka kusema ni hii. Sisi kama wananchi, wale mapolisi wako Haiti ni mandugu zetu na mwacha mabibi zao nyumbani. Mabibi zao hawezi teseka na watoto, alafu watu wanakula pesa ya mapolisi kule Haiti. Sisi kama wananchi tutaendelea kutetea kila mtu. Na mimi nimesema na sitaweza kusema apology. Serikali ambayo iko inaongozwa na broad based government, Ali Hassan Joho, ule mwingine ako kwa energy, ule mwingine ako kwa finance, mwenye alileta ni ndugu yetu mkubwa ambaye atupelekanga maandamano. Asanteni sana.